Your life.
Ni muda mrefu umecheza na dunia.
It has been a long time that you have been overtaken by the things of the world.
Ni muda mrefu umeacha kazi ya Mungu.
It has been a long time that you have forgotten the word of God.
Ni muda mrefu umeingia katika anasa za dunia.
It has been a long time you have been all through the idolatry of the world.
Lakini leo nakuletea neno ambayo inakuuliza uko wapi?
But today I'm bringing you the word that is asking you, where are you?
Uko wapi?
Where are you?
Mungu iko na kutafuta, anataka mtumikie.
God is still looking for you. He wants you to serve him.
Hakuna maisha mazuri, hakuna maisha mazuri hapa chini ya jua kama kumtumikia Mungu.
There is nothing good. There is nothing good over this earth. There is nothing good than serving the Lord Jesus Christ.
Kumtumikia Mungu
Serving the Lord Jesus Christ,
hakuna kusikitika, hakuna manunguniko.
there is no regret in serving the Lord.
Kumtumikia Mungu hakuna kupoteza.
Serving the Lord, there is nothing that you are losing.
Ukimtumikia Mungu, oh, utapata faida.
Serving the Lord, you will gain a lot in serving the Lord.
Ukimtumikia Mungu, oh, utabadilishwa.
If you serve the Lord, you will be changed.
Ukimtumikia Mungu utapata baraka.
If you serve the Lord, you will gain the blessings of the Lord.
Ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimisha.
When you serve the Lord, God will elevate you.
Ukimtumikia Mungu utakuwa na amani.
When you serve the Lord, you will get peace.
Ukimtumikia Mungu utakuwa na furaha.
When you serve the Lord, you will have joy in your life.
Piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana.
Clap your hands for the Lord Jesus Christ.
Ninataka nikuambie wewe, iko ole wewe mwenyewe umtumikie Mungu.
I want to tell you today, there is a lot of regret if you don't serve the Lord.
Maana mtu mwenyewe hana Mungu hana furaha.
Those who doesn't have God, they don't have joy in their life.
Mtu mwenyewe hana Mungu hana amani.
Those who don't serve the Lord, they don't have peace in their life.
Lakini sisi tuna amani.
But we that we serve the Lord, we have joy and peace.
Nataka nikuambie, ukijitoa kwa Bwana utakuwa na amani.
I want to tell you, if you give yourself to the Lord, you will have peace in your life.
Sema amena.
Amen.
Maana mtu mwenyewe hana amani
Those people that don't have the peace have the devil in their life.
ni shetani. Shetani hayawahi kuwa na amani hata siku moja.
The devil will never give you peace, and the devil has never had peace.
Na ukikuwa mtu wa shetani
And if you become a servant of the devil, you will never have peace.
hautakuwa na amani. Lakini leo tunakuja kutangazia neno la Bwana
But today, we are coming to preach to you the word of the Lord that is telling you, where are you?
na kusema uko wapi? Uko wapi?
Where are you?
Mungu anakutafuta muda mrefu.
God is looking for you. God has been looking for you for a very long time.
Umefanya moyo mgumu.
But you have been very hard to him.
Umesikia neno la Mungu kwa siku nyingi.
You have been hearing the word of the Lord for a long time.
Lakini najua siku ya leo, siku ya leo ni siku yako.
But today, today, it is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Mungu amekuja kukutafuta.
God has come to look for you.
Umejificha muda mrefu.
You have been hiding for a very long time.
Lakini Mungu amekuja kutafuta.
But God has come to look for you.
Umejificha muda mrefu katika ulevi,
You have been hiding for a very long time. In things of adultery and things of the world.
katika usharati.
In adultery, you have been hiding for a very long time.
Umejificha muda mrefu. Mungu anakuja kukutafuta.
God has come to look for you.
Toka kule.
Come out!
Toka kule.
Come out from those things.
Maana kule hakuna amani.
Because from those things you can never have peace.
Kwa Yesu ndio kuna amani.
But inside of the Lord you will have peace.
Sema amena. Acha tusome neno la Mungu.
Amen. Let us read the word of the Lord.
Neno la Mungu katika Luka.
The word of the Lord from the book of Luke.
Tunasoma Luka mtakatifu
We are reading the book of Luke.
katika Luka sura ya 1, sura 11, sura 19
Luke 1 from 17,
mstari wa kwanza
Verses 1, 19 verses 1.
tutafika mpaka 8.
And we are going to read up to verse 8.
Inasema hivi,
And it says like this.
aseme naye alipoingia Yeriko
And when he reached Jericho,
alipita katikati yake, na tazama palikuwa na mtu jina lake Lazaro, Zakayo,
he passed through it. And there was a man by the name Zacchaeus,
mkubwa, mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri.
a big person, one from the tax collectors, and he was a very rich person.
Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu
And he was looking to see the Lord,
ni mtu wa namna gani.
and he wanted to see who is Jesus.
Mstari hapo ni mstari wa 3.
Yes.
Aseme akitafuta kumuona Yesu kama ni mtu wa namna gani,
And he sought to see Jesus, who he was,
asiwezi kwa sababu ya umati wa watu.
and could not see because of many multitude of the people.
Kwa sababu ya umati ya watu. Ni mfupi wa kimo.
And he was a short person.
Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu mti mkuyu
And he ran before and he climbed up to the sycamore tree
apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
to see him, for he was to pass that way.
Yesu, mstari wa 5, na Yesu alipofika mahali pale
And verses 5, and when Jesus came to the place,
alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa
he looked up and saw him, and he said, Zacchaeus, come out and make haste,
leo, sema leo,
for today
nitashinda nyumbani mwako.
I will abide in thy house.
Akafanya haraka,
And when they saw, and he made haste, and he came down and received him with joyful heart.
akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Ninakuambia leo utamkaribisha Yesu kwa furaha.
Today I'm telling you, you're going to invite the Lord with joy.
Mstari wa 7 inasema hivi: hasa watu walipoona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa
Verses 7 and when they saw it, they all murmured, saying that he was gone to be the guest with a man who is a sinner.
kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama,
And Zacchaeus stood and said unto the Lord, Behold,
Bwana, nusu ya mali yangu nawapa masikini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila,
Lord, the half of my goods I give it to the poor. And if I have taken anything from a man,
namrudishia mara 4.
I will restore it four times.
Yesu akamwambia, sikia hii neno ya 9, mstari wa 9.
And Jesus said unto him,
Yesu akamwambia,
Jesus said unto him, this day,
leo, sema turudilie hii neno. Yesu akamwambia,
let us repeat this word. And Jesus told him,
leo
this day,
umefika nyumbani humu kwa sababu ya huyu naye ni mwema wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Piga makofi na vigelegele kwa Jehova.
and God has come to restore that which has lost. Clap into the hands of the Lord.
Sema amina.
Amen.
Ninataka nikupatie neno zuri sana.
I want to give you a very nice word.
Wewe mwenye uko pale uko unanisikia, nikwambie.
You who is out there, who you are listening to me, this person we are reading is called Zacchaeus.
Huyo ambao tuko tunasoma ni habari za Zakayo. Zakayo alikuwa kama wewe, alikuwa na kila kitu.
He was like you. He had everything.
Nilikuambia jana, sio kuwa na gari ndio itashitua kitu.
I told you yesterday, even if you don't have a car, even if you have a car, you have everything.
Uwe na gari, uwe na maisha, uwe na kitu chochote, ile haiwezi kushitua kitu, haiyafanya kitu ile.
It cannot do anything if you don't have the Lord in your life.
Zakayo alikuwa na kila kitu,
Zacchaeus was like you and he had everything.
lakini alikosa kitu kimoja.
But he lacked one thing.
Sema amena.
Say amen.
Alikosa nini?
He lacked one thing.
Kitu kimoja. Najua kenye tunakuletea leo.
That is that thing we are bringing to you today.
Unaweza kuwa na kila kitu, unaweza kuwa na manyumba, unaweza kuwa na magari, unaweza kuwa na maisha yoyote, lakini unakosa kitu kimoja ambaye anaitwa nani?
You can have everything. You can have houses. You can have cars. You can have a good life and everything in this life. But you are lacking one thing. And that thing is called Jesus Christ, the Son of the Lord.
Yesu Kristo. Zakayo akakosa kitu kimoja ambaye anaitwa Yesu.
Zacchaeus lacked one thing. And that one thing was called Jesus.
Maana Zakayo alikuwa ni mtu mfupi.
Because Zacchaeus was a very short person.
Mtu mfupi ni mtu mwenye dhambi.
Very short person. He was a sinner.
Alikuwa ni mtu mfupi.
He was a sinner. He was a bad person.
Kwa sababu ya ufupi wake, alipokimbia
But because of his shortness, when he ran to look for Jesus,
kumtafuta Yesu, lakini kwa sababu ya ufupi wake
because of his shortness, he could not see Jesus.
hakuweza kumuona Yesu. Nataka nikuambie,
And I want to tell you one thing.
dhambi inaweza kutuma usimuone Yesu.
Sin can make you not to see Jesus.
Ulevi unaweza kutuma usimuone Yesu.
Drunkenness can make you not to see Jesus.
Umalaya unaweza kutuma usimuone Yesu.
Adultery can make you not to see Jesus.
Uongo inaweza kutuma usimuone Yesu.
Lies can make you not to see Jesus.
Uchawi unaweza kutuma usimuone Yesu.
Witchcraft can make you not to see Jesus.
Lakini leo ninakuja kukutangazia, Yesu anakuja kukutafuta wewe ili abadilishe maisha yako.
But today I have come to declare to you, I have come to announce to you, Lord is coming to look for you so that he can change your life.
Leo utabadilika, upende na usipopenda, by fire, by force, utabadilika tu, utabadilika.
Today you will be changed. Whether you like it or you don't like it. By fire, by force, you will be changed. You will be changed in Jesus' name.
Maana hata Zakayo alibadilika na alikuwa na kila kitu, lakini akabadilika.
Because even Zacchaeus was changed. And he had everything, but he was changed.
Na wewe leo utabadilika, utatoka katika uchawi wako.
And today you will be changed. You will come out from your sickness and your adultery.
Hakuna kitu kibaya kama vile uchawi.
There is nothing bad like being an adult, a witchcraft.
Hakuna kitu
Nothing bad like being a witchcraft.
Sa vile uganga. Mganga atakusaidia kitu.
Witchcraft can give, the witches can give you everything.
Mganga anakuambia nitakupatia nyumba,
Witches can tell you, "I'll give you a house," but he doesn't have a house.
na yeye hana nyumba. Hatakusaidia kitu.
He cannot give you anything.
Anakuambia nitakupatia utajiri, na yeye ni masikini.
He will tell you, "I'll give you riches," but he cannot give you the riches. He is a poor person.
Ninataka nikuambie, mtu atakupatia kila kitu chochote
Today I want to tell you, yes, the person that can give you everything is one person, Jesus Christ.
ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo wa Nazareti ndiye atakupatia kila kitu.
Jesus Christ. Jesus Christ, the Son of Jesus.
Atakupatia vitu viwili, atakupatia wokovu
He can give you two things. He can give you salvation, and he can give you a good life.
na atakupatia maisha. Baraka za Bwana hazina majuto.
The blessings of the Lord doesn't have sorrows.
Baraka za Bwana hazina majuto.
The blessings of the Lord doesn't have sorrows.
Mungu akikubariki hautajuta.
But God blesses you, you will never regret.
Ukipata hela kutoka kwa Bwana hautajuta, lakini ukipata hela za shetani hautakuwa na amani.
When you get riches from God, you will never regret. But when you get riches from the devil, you will never have peace.
Sasa Zakayo akakimbia, hata kama alikuwa na hela, hata kama alikuwa na kila kitu chochote, maana Biblia inamuita alikuwa tajiri,
So Zacchaeus ran, even when he had money, even when he was a very rich person, because even the Bible says that Zacchaeus was a very rich person, but he lacked one thing, Jesus.
lakini alikosa Yesu. Alikimbia kwenda kumuona Yesu, alikimbia kumuona Yesu, akasema lazima nimtafute.
He ran to Jesus. He ran to see Jesus, but he said, "I must look for him."
Ukimtafuta Yesu katika maisha yako, ndugu mpendwa, utamuona.
When you look for the Lord in your life, yes, my brother, you will find him.
Biblia inasema ninawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
The Bible says, "I love those who love me, but those who look for me with strength, they will find me."
Sikia nikwambie, Mungu anapenda watu wote, lakini anachukia kitu kimoja ambacho kinaitwa dhambi.
Listen to me. God loves everybody, but he hates one thing, one thing, and that is sin.
Tuko pamoja?
Are you listening to me?
Mungu anakupenda lakini anachukia dhambi.
God loves you, but he hates sin.
Anakupenda lakini hapendi utembee katika dhambi.
He loves you, but he doesn't want to see you walking in sin.
Sasa Zakayo wakati alipofika pale Yeriko,
So, Zacchaeus, when he was reaching Jericho, he had to climb the tree because he was a short person.
ilibidi apande juu ya mti kwa sababu alikuwa mfupi. Alipopanda juu ya mti, alipopanda juu ya mti, nataka nikuambie, ukipanda juu ya mti Yesu atakuona.
But when he climbed on the tree, when he climbed on the tree, I want to tell you, when you climb on a tree, God will see you.
Kupanda mti juu ya mti ni kuacha vyote, kuacha vyote na unapanda ili umuone Yesu.
Climbing on a tree is leaving everything. It's leaving everything. But and as you climb, so that you can see Jesus.
Sikia nikuambie, wakati Zakayo alipanda juu ya mti, Yesu akamuona.
Listen to me. When Zacchaeus climbed a tree, God saw him.
Sikia nikwambie, Yesu akamuona.
Jesus saw him.
Na wewe Yesu ukipanda juu ya mti, ukiacha dhambi, ukiacha matendo mabaya, ukiacha ulevi, ukiacha usharati, ukiacha umalaya, ukiacha uongo, ukiacha chuki, Yesu atakuona.
And you, when you climb a tree, when you leave sin, when you forsake the bad thing, when you leave idolatry, when you sin, when you leave idolatry, when you see leave idolatry and alcohol, when you leave the self the lies, when you leave hatred, God will see you.
Yesu atakuona.
God will see you.
Akamwambia Zakayo, shuka upesi, nimekuona.
And he told Zacchaeus, "Come down easy."